Mambo mrembo.
Poa, karibu.
Asante sana.
Nikuhudumie nini?
Hapana, mimi sio mteja. Nina shida tofauti.
Karibu, nakusikiliza.
Nilikuwa napita nimekuona nikakupenda ghafla.
Asante, una gari aina gani?
Nina Harrier.
Wow, upo sahihi kunipenda. Nasikia raha kuongea na wewe.
Ila gari sio langu. Nimeazima kwa rafiki yangu.
Nikwambie kitu? Mimi nina boyfriend wangu mwaya. Na tunapendana sana.
Hiyo Harrier niliazima kwa rafiki yangu, kwa sababu gari yangu iko service.
Nakutania tu, sina boyfriend. Nilikuwa naye zamani ila tuliachana. Kwanza alikuwa mjinga mjinga, ana sura mbaya. Wenzangu walikuwa wananicheka sana. Siku hizi niko single.
Wow, safi my dear. Ila jana benki wamenipigia simu wanakuja kukamata gari yangu na kuipiga mnada kwa sababu sijamaliza deni.
Ngoja nikwambie ukweli tu. Nina mume na watoto wawili.
Poa, usijali. Ila niliongea na bosi wangu amesema atanilipia hilo deni. Na pia watanihamishia South Africa, kuna tawi la kampuni yetu. Kule nitakuwa assistant manager.
Jamani my dear. Nikuambie ukweli kutoka moyoni. Mume wangu na watoto wote walifariki miaka 4 iliyopita.
Ha, kumbe mjane.